Coke Studio na kile ambacho kimefanyika ndani yake, au sio? Easy as that. Naam, tumerudi studio pia tuko na wageni right now na hizi tuanze na hizi introductions, au sio? Tuanze kule.
B-boy versus ya Tanzanian boy. Yeah.
Nani labda yani umeishia tu hapo bro, ujue lazima yani wajue kila kitu.
Yes.
Yeah.
Ni msanii wa Bongo Flava ambaye ni chipukizi, lakini kitambo sana niko katika hii game kama hiyo bwana.
Okay, true that. Hapa.
Yeah, Made Star toka Mazuri Records nimekuja kuintroduce ngoma yangu mpya. Yeah.
Okay, great stuff, great stuff. My brother huku.
Yo, it's your boy Rodman Rich hapa, they call me RMR, upcoming artist from Sawa Music.
Naam.
Nimekuja kutambulisha ngoma yangu mpya.
True that. Kama ndo kama uko kwenye game kitambo, kwa nini unachipukia sasa hivi?
Changamoto za hapa na pale, tunajua katika game, labda kama hivi kimfano, kama uko nyuma mtu una hustle lakini kipato kinakuwa kidogo.
Zipi hizo bro?
Sasa this time around I have someone who's helping me. Yeah.
Okay, kwa sasa hivi kipato kiko fresh, si ndio?
Kipato si kwangu, ila kuna mtu ambaye anani help.
Yaani kama nakusaidia sina maana kipato pia kwako kiko fresh kwa sababu tayari kuna mtu anakusaidia mwanzo kwa hakuna anayekusaidia.
Yeah. Yes sir, yes sir, yes sir.
Na vipi unahisi kwamba hii ndo time nzuri ya wewe kuweza kutoka?
Yeah.
Kwa nini?
Kwa sababu mtu ambaye ananisaidia mimi amejizatiti yani
Yes, okay.
kunipandisha juu.
Kufanya fresh kabisa. True that.
Yeah.
Mwanangu hapo hii ni ngoma yako ya ngapi hasa kwa release?
Kama ngoma ya 8.
Ngoma ya 8.
Yeah.
Na hizo zingine vipi? Zimefanya fresh hizo 7?
Kwa sababu yani hazikufanya fresh sana. Zimenitambulisha tambulisha baadhi ya maeneo lakini hazikufanikiwa sana.
Kwa upande wa video,
Upande wa video, hii ni video yangu ya 4.
hii ndio video ya 4.
Yeah.
Na hizo zingine video pia hazijafanya fresh.
Hizo nyingine video hazijafanya fresh sana. Yeah.
Mwanangu umefanya video 4 na hazijafanya fresh. Hii ya 5 nahisi itafanya fresh kweli?
Inawezekana Mungu akaitikia dua zangu katika ngoma hii. Siwezi jua labda wapi Mungu amenipangia.
Kwa huwezi jua.
Unajua game tough babu.
Huwezi kuniambia huwezi jua wakati wewe una record studio mpaka mnaenda location mna shoot, na maana tayari unakuwa unajua kitu chako kinakuja kuwaje.
Sawa sawa. Yeah, ngoma ni nzuri. Kwa hiyo mwenyewe nina matumaini nayo kwamba kuna sehemu itanifikisha. Sasa sijui kwa mashabiki wataipokeaje, labda wao baada ya kuiona wao ndio wataleta majibu, kwa sababu mwisho wa siku wanaofanya ngoma iende mbali ni mashabiki pia wanahusika.
Siku hizi watu wengi sana wanakuwa na invest pesa mingi kwenye video. Unakuta ni msanii ambaye anachipukia ndo anaanza, lakini ana bonge moja la chupa kali, ameshasafiri, ameshaenda kushoot wapi sijui nini.
Yeah. Ndio.
Na vipi unazungumziaje hili swala? Unahisi kwamba ni sawa au watu wana panic?
Ni sawa, ni sawa kwa sababu ndio kitu ambacho kipo sasa hivi na ndio hicho kitu ambacho kinamfanya underground kutoka chini kwenda juu kwa haraka. Unajua ukifanya video kama zile za kizamani, director anatoka uchochoroni haueleweki, ngoma haiwezi kwenda. Lakini ukifanya na director mkubwa ngoma inaweza ikafanikiwa haraka zaidi.
Okay. Director gani ambao umefanya naye?
Tony Blaze.
Tony Braze.
Yeah.
So I expect good stuff. Ni ujio mpya huu hapa.
Yeah.
Ni nini hasa tumezungumzia bro?
Katika nyimbo yangu nimejaribu kumzungumzia mwanamke namsifia. Ni ngoma yangu ya kwanza ambayo naitambulisha kwa Watanzania, na changamoto ya kunifanya nichelewe kuja katika game ni sehemu ninayotoka.
Okay.
Yeah.
Kwa nini umeamua ngoma yako ya kwanza iwe ya kumzungumzia mwanamke?
Unajua muziki unavyozidi kwenda, mwanamuziki lazima ulisome soko la muziki jinsi lilivyo, unajua.
True that, true that.
Kwa hiyo ninapokuwa naandika mashairi, najua kwamba naandika hizi nyimbo zitawafikia wananchi sehemu fulani. Yeah.
Kwa hiyo itawafikia hii.
Hii itawafikia kutokana na idea na maneno niliyotumia katika mapenzi. Yeah.
True that. Oi, tufungue safe yetu tuweze kudondoka na zile points 5 ambazo zinakuwa za muhimu sana kwenye mchongo wetu kwa siku ya leo. Hivyo. Welcome back in the building, ladies and gentlemen, boys and girls, we're killing time like nobody's business. Na hii ni time ya kudondoka na ule mchongo wetu ambao uko mezani kwa siku ya leo. Faida za kujiunga na vikoba. Unajua vikoba viko vingi sana mtaani vya aina tofauti tofauti. Inawezekana labda umeshasikia lakini ulikuwa hujui faida zake ziko vipi. Point namba 1. Inasaidia kutunza pesa. Watu wengi sana wanakuwa wakisema vikoba unajua nini vinakuwekea pesa lakini unakuwa pesa yako una uhuru na yani inakusaidia kutunza pesa kuliko ni kuitumia ni mara mia uiweke sehemu ambayo unajua utakuja kuipata baadaye ikiwa na faida ndani yake. Point namba 2.
Inasaidia kwenye matatizo kwa sababu watu wengi sana wanadhani kuweka kwenye pesa kwenye vikoba tu kwamba hakuna advantage za kusaidia kwenye matatizo. No, ukiwa na matatizo, vikoba ndio sehemu ya kwanza kuja kusaidia wale watu ambao ulikuwa nao kwenye vikoba, ndio huwa wana fungu lao la mtu akiumwa, mtu akifiwa, mtu hivi na hivi na hivi na vitu kama vile. Point ya tatu, kupokea mkopo. Ukiwa umejiunga na kikoba chochote unaweza kuomba mkopo kwa kupitia kikoba chako hicho hicho. You know what I mean? Inategemea tuna kiasi gani cha pesa unakuwa unachangia kwa mwezi au baada ya muda fulani. Point namba 4 na ya mwisho kwa siku ya leo. Inaongeza umoja kwa sababu kuna vitu vingine maybe peke yako huwezi kuvifanya au huwezi hata kuthubutu kuviongelea, lakini ukiwa na watu wengi ushauri unakuwa ni mwingi pia na ideas zinakuwa ni nyingi pia na uwezo wa kusaidiana pia unakuwa ni mkubwa tofauti na unapokuwa na watu wachache. Hivyo hizo ndo faida za vikoba. So if you're thinking of joining one, you should. It's easy like that. Funge safe, halafu tuenzetu kwenye short break. Oi, umeanza na hii ndio hatua yako ya kwanza. Video amefanya nani?
Video kafanya director mpya anaitwa, ni kampuni inaitwa XOG.
Kwa nini umeamua kuwapa watu wapya kwenye game? Au kwa sababu na wewe mpya?
Unajua mimi ni mpya, ujio wangu ni mzuri, kwa hiyo na director ambaye amefanya kazi ni mpya na ujio wake pia ni mzuri. Kwa ndo maana nimemwamini na nimeamua kufanya naye kazi ya kwanza.
Are you sure? Okay.
Yeah.
Kwa nini Tony?
Kwa sababu Tony, ujue sijawahi kufanya video na director mdogo. Nilishawahi kufanya video na Pablo, nishawahi kufanya video.
Sasa bro, hizo video ambazo hazijafanya vizuri tu ulifanya madirekta wakubwa na zidi kunipa wasiwasi.
Nishawahi kufanya video na Traveler, ila tu zinabuma zenyewe, sijui kwa nini. Kwa hiyo Tony naye ni sehemu ya madirector wakubwa Tanzania. Nimeamua kumpa nafasi nione kama ngoma yangu inaweza kasogea sehemu.
Okay. Na tumezungumzia nini kwenye hii track?
Yeah. Ni mapenzi.
Mapenzi tu.
Yeah.
Kwa engo ipi? Unajua mapenzi yana engo nyingi sana. Kuna kuacha, kuna kupenda, kuna kutamani, kuna vitu kama kibao.
Yeah, mimi namsihi mwanamke wangu anipende.
Akupende, right?
Yeah.
True that, true that. Director gani kafanya chupa letu?
Badis Direct Kilonzo.
Nice. Na hii ni baada ya wewe kupata management sasa hivi.
Yes, I.
True that.
Yeah.
Good stuff, good stuff.
Respect, respect.
Bwana, introduce ngoma yako tuweze kuicheck right now.
Mambo vipi Tanzania? I'm going by the name of Rodman Rich all the way from Sumbawanga, Saxtown, Sawa Music. Hii hapa ni ngoma yangu ya kwanza, ngoma yangu mpya inaitwa Shola.
Press play.
Yeah man. Much.
Tuangalie inayofuata, si ndio? Yeah man, press play.
Mami, oh master, oh ah, yeah.
Matatizo ni sehemu tu ya maisha mami. Mimi binadamu sijakamilika, pindi nikoseapo nieleze. Mapenzi yangu kwako ni kama kikosi, kamwe sitoweza kujificha kwenye mapenzi yako. Uzuri nishakueleza ukweli wa maisha yangu, kwamba kwenye mapenzi nilikuwa sina bahati ya kupendwa, na ndo maana siachi kukupa sifa mpenzi wangu, maana raha ya mapenzi naipata kwako,
Kwa hiyo nigande, mithili ya kupe nitambe, kuna makosa nieleze, sitosita kusema nisamehe. Kwa hiyo nigande, mithili ya kupe nitambe, kuna makosa nieleze, sitosita kusema nisamehe.
na ndo maana sikusita kusema asante kwa ukarimu wako, na kupenda nawe nipende pia, mimi ndo wa maisha yako, na ndo maana sikusita kusema asante kwa mapenzi yako, na kupenda nawe nipende pia, mimi ndo wa maisha yako. Kama kucheka ntacheka nawe, hata kulia ntalia nawe, tabu na raha ntashare na wewe, mabebi wa moyo. Kama kucheka ntacheka nawe, hata kulia ntalia nawe, tabu na raha ntashare na wewe, mabebi wa moyo. Ona mina kumisi kwa sana, nsipokona tena, hofu isije kutanda kwa mtima,
Hii video nilifanya mwezi wa pili mwaka huu.
Mwezi wa pili mwaka huu. Kwa nini sasa hivi sasa bro? Kwa umekaa na video na maana mwaka mzima ujue.
Mipango ilikuwa haijakaa sawa bro.
Na kuweza kuiachia?
Mambo yangu yalikuwa hajakaa sawa bado.
Okay.
Yeah.
Kwa sasa hivi mambo fresh.
Sasa hivi kidogo naweza nikaenda resi, ndo maana
Ni kichupa kikali sana pia.
sawa.
Ni nini ambacho ulikuwa unakiangalia hasa ulivyokuwa unachagua locations labda, au ni director mwenyewe alifanya?
Location zote alichagua director mwenyewe. Mimi alinipangia hapa na hapa na hapa tutafanya. Kwa hiyo mimi nikaenda kufanya hivyo, tukaja kufanya video.
True that, true that. Nangu, tambulishe ngoma yako pia tuweze kuicheki right now.
Yo, what's up? B-Boy FSD ya Tanzania boy. I represent Regular Share Entertainment from Lagos, Nigeria. Naitambulisha ngoma yangu inaitwa Feki. Tazama.
Press play. Video imeshoot wapi?
Tanzania, Tanzania.
Tanzania hapa hapa.
Yeah.
Basi video fake sana. Kama ilivyo nyimbo yenyewe. Kuna daraja hebu ianzishe. Kuna daraja nimeliona bro, ile daraja Tanzania sijawahi kuwa nalo. Yaani sijawahi kuona. Kuna mjengo pia nimeiona mwanzoni pale, hii mijengo hatujawahi kuwa nayo.
Ndio maana nikasema baddest director.
Hilo daraja noma.
Kilonzo baddest director.
Nimekusikia pia umesema Lagos, Nigeria. What's up?
Yeah.
Inakuwaje?
Lagos, Nigeria, Regular Share Entertainment is a big, big company from Lagos, Nigeria. And this time my Oga is living in Uturuki. Sa ana vituo vyake Nigeria kule ambavyo vya kuwasaidia wasanii. So Tanzania amenichagua mimi kuwa ndo mtu ambaye anataka kuniinua, na Nigeria yuko wako wengine na Uturuki pia ambao atawanyanyua.
Okay. True that, man.
Yes, sir.
Umetisha bro. Oi! Zeni kama inabidi tudondoke na nini? Na short break time hapa, au sio? Tukirudi mjengoni ni CHEMBA. Design kama it's another Super Monday and we're killing time like nobody's business. Aight. Design kama it's another Super Monday na tuna kill time like nobody's business. I hope you guys mkiwa nyumbani mmechill, mmerelax, mna enjoy show. Mkiwa na vifurushi vyenu vya pindua pindua kutoka kwa Vodacom. Design kama ni kifurushi pekee ambacho wameweza kuthubutu na wameweza, na hii ni ya kipekee. Ukiwa na simu yako ya kitochi basi utatumia unit zako kupiga tu yani. Unajua weka simu kako kadogo nini, hakana Facebook, hakana WhatsApp, utatumia kupiga tu. Lakini pia ukiwa na simu yako yenye smartphone nini, kumbuka Facebook ni bure, WhatsApp ni bure na SMS za kawaida ni bure. Kwa hiyo sana sana utatumia kwenye bando, labda kama kuangalia video YouTube na vitu kama hizo, au utatumia kwenye kupiga tu units zako, easy as that. Utaamua mwenyewe utakayofanyeje. Chemba yetu CHEMBA. Tunadiscuss topic ambayo iko simple sana. Ukiambiwa uchague biashara ya kufanya, utachagua biashara ipi na kwa nini?
Mi biashara ambayo nitaichagua ni biashara ya kusafirisha mizigo kutoka, yani zile unasema transit, biashara za transit,
Kwa nini? Kwa nini?
kwa sababu kuna mtu ambaye naishi naye karibu, ni mzoefu wa hiyo biashara, kwa hiyo anaweza ya na nimeshaona ya nishaona.
Yes. Na umeshaona na umesha. I like that point bro. Ni biashara gani ambayo utaichagua wewe kuifanya?
Biashara ambayo naifanya sasa hivi.
Ipi hiyo bro?
Unajua sasa hivi nafanya biashara ya kuuza vyuma gerezani. Kwa hiyo biashara ambayo nimeifanya kwanza mwaka 2000 mpaka 2017, kwa hiyo naijua vizuri.
Kwa mpungo unaingia nini fresh?
At least
Akudanganyi mtu eh. Yani at least kinywa kiende fresh, au sio?
hivyo hivyo.
Naam. Hapo bro, ni biashara ipi ambayo wewe utaichagua ukiambiwa uchague biashara ya kufanya?
Mimi kama mtu anakuja ananiambia chagua biashara, napenda sana kuuza biashara nguo.
Nguo.
Nguo, majinzi, viatu, duka hata mitumba tu kama Tandika kule washikaji wanafanya hivyo.
Yani as in duka au? Kwa nini hivyo bro?
Napenda kwa sababu unajua kila siku mtu lazima aangalie kitu kipya cha kuvaa.
Apendeze, si ndio?
Apendeze. So natumaini kwamba nikifanya hiyo biashara nitaingiza hela nyingi sana.
Nice.
Yes sir.
Oi, design kama tumepiga story mingi sana na natumaini pia na wewe umeweza kujifunza kitu kutoka kwa wageni wangu ambao walikuwa studio leo. Kwa kumalizia tu, unawaambia nini mashabiki? Tayari ngoma shaiona, wakucheki wapi Instagram nini hivyo?
Instagram wa check Regular Share. Alafu hii hapa katika YouTube wa subscribe Regular Share pia wataona ngoma nzima.
True that. Okay, hapo unawaambia nini fans mwanangu? Tayari ngoma shaicheki.
Fans wangu waje kwenye akaunti yangu ya Instagram, inaandikwa tu Medi Star. Kuna link ambayo itawapeleka YouTube, wataicheki nyimbo nzima. Facebook pia Medi Star hivyo hivyo.
Nice, umetisha bro. Tuna sign out, nini unawaambia fans right now?
Ya, bwana, mi wanicheki Facebook unaitwa Rodman Richi, Instagram @officialRodmanRichi, unaweza ukanicheki pia.
YouTube channel yangu wakasubscribe kwa kutazama video.
Yeah.
Ya, afu unaweza wakafollow pia Sawa Music @officialJoseBraze Beats.
True that. Oi, mimi nahisi we are done kwa siku ya leo. It was a great Monday.